Mwaka mmoja tangu mwimbaji mkali wa muziki wa kizazi kipya hapa nchini, namzungumzia Alikiba, kukataa kuimba muziki wa amapiano. Safari hii mambo yamemshinda mkali huyo wa mashairi ya mapenzi baada ya kuachia ngoma mpya ya miondoko hiyo iitwayo Sumu. Kabla ya kuachia ngoma hiyo, Alikiba alihojiwa mwaka jana na kituo kimoja cha redio akisema kwamba hawezi kuimba katika miondoko hiyo, lakini juzi mkali huyo aliachia kazi hiyo mpya akishirikiana na Marioo. Kazi yangu ni muziki na sanaa ninayoifanya, huwa naandika nyimbo kutokana na mzuka nilionao muda huo. Baada ya maombi mengi ya muziki wa mapiano, nafurahi kuachia kazi ya aina hiyo na imepokelewa vizuri, alisema Alikiba anayetamba na kazi mbalimbali za muziki zikiwemo za On Fire, Utu, Mwana, Mshumaa, Dodo, Ndombolo pamoja na Aje. Miondoko hiyo ya mapiano ambayo asili yake ni Afrika ya Kusini umejipatia umaarufu nchini kutokana na wasanii karibu wote kuupiga akiwemo Diamondplatnumz, Marioo, Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Nandy, Whozu, Mbosso, Damian Soul na wengineo. Hata hivyo, pamoja na wasanii wengi kushobokea miondoko hiyo ikiigwa pia hadi na waimbaji kutokea nchini Nigeria, lakini kwenye tuzo za muziki za Afrika ya Kusini zilizofanyika Aprili mwaka huu, hakuna msanii hata mmoja wa Tanzania aliyeteuliwa kuliunganisha na wenzao huko Nigeria, lakini tunashangaa wamechukua wa Nigeria pamoja na wa South Africa. Upi mtazamo wako kuhusiana na Alikiba kuweza kuingia kwenye amapiano, lakini pia tuzo wasanii wa Bongo kuweza kukosa tuzo za nje kuchukua Nigeria pamoja na Afrika ya Kusini? Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku, kila saa. I'm out on this one.